Nimekubali kunywa uji wa pumba, lakini niseme kweli. Nimekubali kunywa uji wa pumba, lakini niseme kweli, na ile kweli ikusaidie. Watumishi wengi saizi, kwa sababu ya matumbo, kwa sababu ya kula, kwa sababu ya kuvaa, wamegoma kabisa kusema kweli, kuwaambia watu wao ukweli kwamba uchawi ni dhambi, wizi ni dhambi, ubakaji ni dhambi, kwa maana wanajua kwamba wakisema mambo hayo watahama kanisa, watakimbia kanisa, watakosa sadaka. Lakini nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, mtumishi yoyote ambaye anakulea hakuambii kwamba wizi ni dhambi, pombe ni dhambi, bia ni dhambi, ulevi ni dhambi, kudanga ni dhambi, uchawi ni dhambi, mambo mengine mengi ya kudanga na kufanya nini ni dhambi. Huyo mtumishi hakupendi. Anataka muwe wote katika ziwa la moto. Mtumishi yoyote anayekupenda atakwambia ukweli hata kama unauma kiasi gani. Mtumishi ambaye anakupenda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni atakwambia ukweli hata kama ukweli ni gharama. Nipo tayari kunywa uji wa pumba niseme kweli. Nipo tayari nivae yeboyebo na ndala nikihubiri injili ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatakiwa kuacha uasherati, uzinzi. Unatakiwa kuacha kudanga. Unatakiwa kuacha mambo yote ya ulimwengu, maana mambo ya ulimwengu ambayo yanamchukiza Mungu ni ya shetani. Kwa maana shetani ndiyo mambo yake, uzinzi, uasherati, mambo haya ya dunia ni ya kwake. Lakini kama unataka kwenda mbinguni, kuingia ufalme wa mbinguni, unatakiwa kujikana kikweli kweli, kuachana na anasa na kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukubali kubadilika kuwa kiumbe kipya cha Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Naitwa Pastor Nyundo, ubarikiwe na Mungu akusaidie sana, akupe neema ya kuelewa.